Uwezekano wa kufungua center hapa inakwenda kutatua kwanza cost za transport, malazi, nini, kwa mtu utapata huduma hapa. Hili jambo tunalolifanya nikwambie tu, sio jambo la kusema kupata pesa. Unaweza ukapata pesa, lakini ni jambo la kiimani. Huu ndio uzalendo tunaosema. Tunaposema tunataka uzalendo wenye tija, huu ndio uzalendo. Una connect. Rais amefungua mipaka, amefungua nchi, ametoka, ametengeneza mazingira. Ni kazi yetu sisi wawekezaji sasa kuangalia zile opportunity kama tulivyofanya. It's my pleasure na wao Kokilaben wameona hii ni opportunity kwao, hebu tu collaborate hii tuweze kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo uzinduzi huu tunaenda kufanya hautomnufaika Bwana David, hautomnufaisha CEO wa Kokilaben, lakini tutanufaika sisi hapa. Tuna ndugu zetu, tuna watu wazima, umri umeenda, kuna yale maradhi ambayo kila siku unawaza aende India akatibiwe, ni wapi akatibiwe. Lakini sasa kuwepo kwa hapa, hii italeta tija, maana yake tutafanya mazingira mazuri na sisi tutakuwa katika hali nzuri ya kupata afya kiusalama. Toka tumepata uhuru tumekuwa na utamaduni, madaktari wanakuwa wanakuja, wanakaa miezi miwili wanaondoka nchi mbalimbali. Madaktari wanakuja wanaondoka, lakini toka tumepata uhuru tunakwenda kuandika historia sasa. Maana yake center ya Kokilaben Hospital inakuja kufunguliwa hapa. That means madaktari wa kule watakuwa hapa, watashirikiana na madaktari wetu. Tuna advantage mbili. Kwanza tunaenda kupata ongezeko la kitaaluma kwa madaktari zetu. Madaktari wetu sasa wanakwenda nao kupata elimu zaidi wakikaa na watu, la kwanza. Lakini la pili, sisi sasa tunaenda kutibiwa hapa. Maana yake hautakuwa na kosti za kusafiri na kurudi. Hii ndio kazi ya mtu ambaye anatakiwa kufanya baada ya rais kufungua mipaka. That's what we are looking for. Hiko ndio kitu ambacho kinaleta tija kwa nchi yetu. Mimi niwapongeze.
Tunajaribu kufanya hizi safari za kwenda nje zipungue. Ndio maana tumeshirikiana na Kokilaben kuleta hizi huduma zote hapa Tanzania, na tuna mpango pia wa kujenga hospitali kubwa hapa Tanzania ya kudili na mambo ya kansa na vinginevyo. Sasa hii station yetu itakuwa Oysterbay, iko Mzinga Way. Tunawakaribisha sana kwa mahitaji yote ya afya, kwa sababu Kokilaben ni multi specialist hospital, hakuna ugonjwa ambao haitibu. Ni hospitali namba 1 na madaktari wao ni bingwa ambao tutaweza kushirikiana na wao na kushirikiana na hospitali tofauti hapa Tanzania. Sasa tunasema asante na tunashukuru sana vile ziara ya mama vile imeenda kule India imeweza kufanya hao watu wakaweza kutuamini na kuweza kuja Tanzania. Tunashukuru sana. Tunafurahia kwa sababu unatokana na hizi ziara za mama anavyoenda nje zinafanya hata wawekezaji wa nje wanakuwa na confidence na sisi. Ndio maana wametuchagua sisi kama local partners na wana imani na sisi kwamba tutaweza kufanya yale wanayoyatarajia.